Kamanda mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ameongoza zoezi la ukaguzi wa magari ya wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali ndani ya mkoa wa Mwanza. Mbali na ukaguzi huo, Kamanda Mtafungwa amewaasa madereva magari hayo kujilinda wao wapo barabarani pamoja na kuwalinda wanafunzi wanaopanda ndani ya magari hayo. Kamanda huyo wa polisi pia amesema kuwa zoezi la ukaguzi wa magari hayo itakuwa inafanyika kila mwaka ili kuhakikisha ajali za magari ya wanafunzi zinazoendelea kutokea ndani ya mikoa mbalimbali nchini Tanzania zinakomeshwa mara moja.
Zoezi hili hufanyika kila mwaka, ambapo kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Mwanza tutakuwa na utaratibu huo wa kuyakagua magari ya kubeba wanafunzi katika mkoa mzima wa Mwanza, ambapo jeshi la polisi katika utaratibu huu ndio unaturuhusu sasa kuyafanyia ukaguzi magari haya ili kujiridhisha na ubora wake katika kuwabeba wanafunzi hao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine na kurudi wakiwa salama, lakini si wao tu, na watumiaji wengine wa barabara. Hayo ni matakwa ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na hivyo katika mkoa wetu lazima tutekeleze hilo ambalo madhumuni yake ni kujihakikishia kwamba wanafunzi hao wanasafiri katika hali ya usalama, lakini pamoja na wanafunzi na watumiaji wengine wa barabara wote. Sasa katika ukaguzi huo wa magari, yatakaguliwa magari yote na vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya ukaguzi kwa wilaya za Ilemela na Nyamagana itakuwa ni eneo hili. Nipongeze kamati ya usalama barabarani ya mkoa kwa kupata eneo hili zuri ambalo tumelitizama lina maeneo mazuri kwa ajili ya ukaguzi wa magari. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mamlaka inayohusika na hii stand kwa kutusaidia sehemu hii kwa ajili ya kufanikisha swala letu la ukaguzi wa magari. Nichukue nafasi hii kuwaomba wamiliki wote wa magari ya shule, wasimamizi, wakuu wa shule kuhakikisha kwamba wanaleta magari haya kwa ajili ya ukaguzi huu ambao utaanza siku ya leo mpaka siku ya Ijumaa. Kwa wilaya nyingine, maeneo yaliyotengwa ni vituo vya polisi vya wilaya, makao makuu ya polisi wilaya, ambapo madereva, wamiliki na wasimamizi wa magari watalazimika kuyapeleka kule, ambapo tumeshaweka wakaguzi wetu wa magari kwa ajili ya ukaguzi huo wa pamoja. Sambamba na ukaguzi utakaofanyika, kutakuwa na swala la uelimishaji, hususan kwa madereva wote, uelimishaji kuhusu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini alama za barabarani na matumizi bora ya barabara ili kuweza kuepusha ajali. Wale askari wetu walioko kwenye dawati maalum la uelimishaji watafanya kazi hiyo ya kuelimisha. Niwaombe madereva, magari yanapokaguliwa, hakikisha wote mnapata elimu kupitia dawati letu la elimu. Lakini ukaguzi unakwenda sambamba na ukaguzi wa leseni za udereva. Maanake ili dereva aweze kukamilika ni pale ambapo anamiliki leseni ambayo ni halali, na namna ya kupata leseni halali ni kupitia kwenye vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kutainiwa na kuwa dereva ambaye amekamilika.
Kwa hiyo mambo hayo yataangaliwa sana. Taratibu hizo zimewekwa na sisi tunazitekeleza, lakini tukitilia maanani ya mifano mingi ambayo iko hai, imewahi kutokea siku za nyuma na wote tuna kumbukumbu nayo. Mifano ya ajali mbaya za barabarani hasa kwa magari ya shule zilizopelekea maisha ya wanafunzi, na pale ambapo chunguzi zimekuwa zikifanyika zilionyesha kwamba ajali hizo zilisababishwa na ubovu wa magari, lakini pia na uzembe wa madereva, kukosa umakini. Kwenye eneo la ubovu wa magari, hatutaruhusu gari lisilokuwa na ubora kuendelea kubeba wanafunzi. Ukaguzi huu utakaofanyika, ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa, halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Hivyo basi, kwa wale ambao hawajaja siku ya leo, nichukue nafasi kuwataka wayarekebishe magari huko huko hata kabla hawajaja hapo, kwa sababu kinachotakiwa ni kutengenezwa tu kwa magari. Magari lazima yawe na mikanda kwa ajili ya wanafunzi ya kufunga abiria anayekuwa kule ndani. Bodi lazima ziwe bodi imara ambazo hazijachakaa. Mifumo yake yote ya breki lazima iwe inafanya kazi. Siti za kukalia wale wanafunzi abiria lazima ziwe katika utaratibu ulioruhusiwa, ziwe na sponji, sio siti imewekwa chuma, watoto wanakuwa wanahatarisha usalama wao wanapokuwa kwenye yale magari. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yataangaliwa. Niwaombe sana wamiliki wa magari, wasimamizi, wakuu wa shule kujiridhisha kabla hata hawajaja kwenye kaguzi hizi. Lazima tujiridhishe kuhusu matairi ya magari, na tunafanya hayo kama nilivyosema kwa lengo la kuzuia ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Kwa upande wa madereva, ukaguzi wa RTO tumesema lazima tuangalie pia na umahiri wa dereva, kwa sababu hatuwezi kuruhusu magari yakaendelea kuendeshwa na bora madereva. Magari yasiyotakiwa kuendeshwa na madereva bora na sio bora dereva. Kwa hiyo dereva ambaye atakaguliwa sambamba na gari lazima awe na leseni ambayo iko hai na leseni aliyoipata katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hayo ndio mambo ambayo tunatamani sana yazingatiwe katika ukaguzi huu. Gari likishakaguliwa, madereva au wamiliki watapewa certificate maalum ya kuonyesha kwamba gari hili tayari limefanyiwa ukaguzi. Wale ambao magari yao hawayatayaleta kwa ajili ya ukaguzi, alafu akaamua kuliingiza barabarani akiwa amebeba wanafunzi au abiria wengine, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na tunatoa onyo kali, asijitokeze dereva au mmiliki yoyote akafanya vitendo kama hivyo, kwa sababu hatua zitakazochukuliwa zitakuwa kali sana, kwa sababu muda wa kutosha umetolewa kwa ajili ya ukaguzi huo. Haina sababu ya dereva au mmiliki kuanza kugombana sasa na watu wa usalama barabarani akikataa kuleta gari lake kwa ajili ya ukaguzi. Endapo itabainika hicho nilichokikataza kinafanyika, dereva na mmiliki wa hiyo gari na shule wachukuliwe hatua kali. Tunafanya hivyo Kwa lengo la kuhakikisha kwamba ukaguzi huu unakuwa wa mafanikio makubwa. Sambamba na ukaguzi wa magari ya shule ambao nimesema utamalizika siku ya Ijumaa, nichukue nafasi hii kuwaomba, kuwakumbusha madereva wote katika mkoa wa Mwanza waendelee kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali. Lakini niwakumbushe pia waenda kwa miguu waendelee kutumia alama za waenda kwa miguu katika kuvuka, waendelee kutumia madaraja yaliyowekwa katika katikati ya mji kwa ajili ya kuwasaidia waenda kwa miguu kuvuka, kwa ajili ya kuepusha ajali ambazo zaweza kuzuilika. Katika siku za hivi karibuni zimekuwepo ajali zinazojitokeza za watembea kwa miguu kugongwa na waendesha pikipiki, waendesha magari ambao hawazingatii sheria. Kwa sababu hizo ndio maana tunawakumbusha watu wote kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makundi yote yanayotumia barabara ili kuepusha ajali. Ukaguzi huu ambao unakwenda kufanyika kuanzia leo utakuwa ni ukaguzi ambao unafanyika bure. Hakuna gharama yoyote ambayo dereva au mmiliki anatakiwa kuitoa. Kinachotakiwa ni ushiriki tu basi na kuleta gari lako. Kwa sababu hizo sioni sababu hata kidogo ya kumfanya dereva au mmiliki ashindwe kuleta gari lake, kwa sababu hatuwatozi pesa. Niwaombe wote wajitokeze kuhakikisha kwamba ukaguzi huu unafanikiwa.
Endelea kuifuatilia Kai News TV. Jina langu ni Nestor Duzalia.